Yohana 14
John 14.
29 30. Naomba tusome wote.
Na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini.
Anasema kwa sasa ninawaambia
He says, for now I have told you
kabla haijatokea,
before it come to pass,
kusudi itakapotokea
that when it comes to pass,
mpate kuamini.
that you may believe.
Hii ina maana gani?
What does it mean?
Kinachoandaa imani ya mtu ni kule anachosikia.
What prepares a faith of someone is what he or she hears.
Kinachookoa kesho ya mtu iliyofunikwa na giza ni kile anachosikia.
What saves your future is what you hear.
Nuru inayofungua hatima ya mtu
The light that delivers or opens the destiny of someone
inatokana na kusikia,
comes from hearing.
na giza linalofunika
And the darkness that covers comes from hearing too.
linatokana na kusikia. Mfano,
For example,
wakuu wa giza walipotaka kuifunika dunia
the rulers of darkness, when they wanted to cover the earth,
walitengeneza korona.
they prepared corona.
Sikiliza vizuri sana. Wakuu wa giza walipotaka kufunika dunia
The rulers of darkness, when they wanted to cover the earth and to cover men, they prepared COVID-19.
na kuwafunika watu walitengeneza korona. Namba moja.
Number one.
Walichofanya, wakataka watu wote wasikie.
What they did, they wanted all people to hear.
Watu wote
All people.
wakachukua vyombo vyao vya habari, wakachukua TV zao, wakanunua redio za watu, kisha wakaanza kutangaza korona ni hatari sana,
They took the media. They took their television. They buy airtime. They started announcing that COVID-19 is very dangerous.
inaua, hakuna kupona.
It kills. There's no healing for that.
Watu wote waliposikia, mauti ikawafunika.
When all men heard, death covered them.
Kilichoua watu sio korona, kilichoua watu ni giza walilosikia.
What killed people, not COVID-19? It was the darkness that they had.
Unaweza msinielewe ninachoongea,
You might not understand.
kwa sababu COVID ni virusi
Because COVID is a virus.
na dunia ina virusi vingi tu.
And there are so many viruses in the world.
Kuna H5N1 pia ni virusi,
There are so many types of viruses.
kuna HIV ni virusi,
There is HIV virus.
viko vya aina nyingi sana virusi duniani.
There are of many types.
Lakini walipotaka kutengeneza mauti, walipotaka kutengeneza hofu,
But when they wanted to make death, they wanted to create a fear.
hawakutangaza COVID kama wanavyotangaza ukimwi.
They didn't announce COVID as how they announced HIV.
Wakati ukimwi unaua, walitangaza kwamba ishi kwa matumaini,
While HIV is killing, they announced live by hope.
na watu wakaishi.
And people lived.
Walipotaka kuifunika dunia, hawakutangaza kwamba kuna tumaini.
When they wanted to cover the world, they didn't announce there is hope.
Walitangaza kwamba ikikupata unakufa.
They announced that when you get it, you die.
Na watu waliposikia habari ya kufa, kile walichosikia kabla hata COVID haijagusa, watu walikuwa wameisha kufa kwa kile walichosikia.
And when people heard about it, what they heard, before they were touched by COVID, people were already dead because of what they heard.
Nasema unamaanisha nini?
You say, what do you mean?
Isaya ikafunua giza litafunika dunia na giza litafunika kabila za watu.
Isaiah revealed the darkness will cover the earth, and the darkness will cover the tribe of men.
Ni kwa njia ipi?
Through which way?
Unaifahamu?
Do you know that way?
Giza linafunika dunia na giza linafunika kabila za watu,
The darkness will cover the world, and it will cover the tribe of men.
na watu wote mpaka kanisani wakaamini ya kwamba COVID ikikupata unakufa.
And all people, even in the church, believed that when you get COVID, you die.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Walikuwa wanakuwa kabla COVID haijakupata.
They were killing you before the actual COVID.
COVID ilikuja kukamilisha kile ulichosikia.
COVID came to implement what you've heard.
Ndio maana wakatanguliza kufa kabla COVID haijakupata,
That's why they took death before COVID.
ili COVID itakapokupata uamini kwamba kufa kumefika, na unakufa kweli.
That when you get COVID, you believe there is death, and surely you will die.
Unakufa kweli.
You'll die surely.
Hivyo ndivyo wakuu wa ulimwengu wanavyokamata dunia.
That's how the rulers of darkness,
Hivyo ndivyo wana wa giza wanapoua, wanapomaliza dunia.
they capture and kill and finish the world.
Sasa Yesu anatuambiaje? Rudi 29.
Now Jesus is telling us in John 29 that na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi itakapotokea mpate kuamini.
Mpate kuamini.
That you may believe.
Kama wakuu wa ulimwengu,
If the rulers of the world,
walitangaza COVID inaua, na COVID ilipowapata watu wakafa, na Yesu anatangaza nuru inakuja, Kwa nini unapoiona nuru haikupati?
they announced that COVID kills, and when people got COVID, they died. Jesus is announcing that there is light. Why don't you get the light when you see it?
Ndio nakurudisha mwanzo.
I'm now taking you to the beginning.
Shida ni yako.
The problem is yours.
Kama uliamini COVID inaua, haujaamini Mungu anabariki.
If you believe the COVID kills, you have not believed that God blesses.
Kama uliamini COVID inaua, haujaamini Mungu anainua walioko chini.
If you believed COVID kills, you have not believed that God lifts people.
Kama unaamini COVID inaua, haujaelewa damu ya Yesu inavyotakasa.
If you believe COVID kills, you have not understood how the blood of Jesus sanctifies.
Lile neno unalosikia ndilo linakuandaa kwenye hatima yako.
The word that you hear is the one that prepares you to towards your destiny.
Lile neno unalosikia ndiyo nuru inayokutoa gizani.
The word that you hear is the light that takes you out of darkness.
Nisaidie kumuuliza mtu, unaamini?
Ask your neighbor, do you believe?
Kabla ya mkuu wa ulimwengu hajaja, Yesu alitanguliza neno.
Before the rule of the world came, Jesus proclaimed the word.
Kabla COVID haijaja, wale wakuu wa ulimwengu walitanguliza neno kwamba hiyo COVID ikija utakufa.
Before COVID came, the rulers of the world took the word ahead that when you find COVID, you will die.
Neno linatangulia.
The word goes before.
Kwenye imani watu hawataki neno, wanataka miujiza.
In faith, people do not want a word. They want miracles.
Lakini mimi nakwambia, yeyote aliye na neno, miujiza iko ndani.
But I'm telling you, whoever that has a word, miracles are in.
Yeyote aliye na neno hatafuti miujiza, bali anatenda miujiza.
Whoever has a word, they are not seeking for miracles. They are miracles doer.
Aliye na neno.
Who has a word?
Lakini kama kuna kitu watu hawakitaki,
But if there is something that people do not want, is a word.
ni neno. Ukitangaza ibada unafundisha watu, hawatajaa.
When you announce there is a worship, they won't come.
Lakini ukiamua kufanya ukombozi na kuwawekea watu mikono na miujiza kulipuka, kanisa linajaa.
But if you decide to do a deliverance service, the church will be full.
Wanashangaa ile miujiza inayotoka ndani yako, lakini hawajui kama ile miujiza inatoka ndani ya mtumishi inatokana na neno alilonalo.
They are surprised of the miracles comes from you. But they don't know if the miracles are coming from the word that is in the servant.
Hawataki kuchukua neno, wanataka kuona miujiza inayotoka ndani ya mtumishi.
They don't want to take the word. They want to be partakers of miracles.
Yesu anatanguliza neno.
Jesus is proclaiming a word.
Hajasema mkuu wa ulimwengu unamzuia.
Has not said the prince of the world is.
Hapana, anasema anakuja.
He says, I'm coming.
Kwa nini asimzuie? Kwa sababu Yesu anajua wale watakaoshika neno alilosema, huyo mkuu wa ulimwengu hana kitu kwao.
It's because Jesus knows those who will hold on the word. The prince of the world has nothing to them.
Ulinzi wako uko kwenye neno unalosikia.
Your protection is in the word that you hear.
Ulinzi wako uko kwenye kile unachoamini.
Your protection is in the what you believe.
Hatuhitaji kumwogopa mkuu wa ulimwengu, bali tunahitaji kufahamu na kujua nini Yesu alituambia kabla mkuu wa ulimwengu hajaja.
You don't need to fear the prince of the world. You need to know what Jesus told us earlier.
Sema amina kama unaelewa kinachoendelea.
Say amen if you understand.
Malizia mstari wa 30.
Verse 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena,
Mimi sitasema na nyinyi maneno mengi tena.
kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Yuaja mkuu wa ulimwengu, hajasema namzuia.
wala hana kitu kwangu.
Hana kitu. Hebu naomba uhighlight hiyo mistari.
Can you highlight that?
Anakuja.
He is coming.
COVID anakuja.
The COVID is coming.
Lakini hana kitu kwa walio wa nuru.
But it has nothing to the people of light.
Nilikuwa pale Arusha
I was at Arusha
wakati COVID inasumbua.
when COVID was troubling people.
Sijui roho ya babangu ilikuwa kwangu hata sikuelewa.
I don't know if the spirit of my father was to me.
Uliza watu wa Arusha.
Ask the people of Arusha.
Sisi ndio ilikuwa kanisa la mwisho sio kuweka mabomba ya maji sio nini nini nini.
We were the last church.
Na wakati COVID inaanza, mimi nilikuwa na semina mwezi mzima kanisani.
When COVID began, I had a seminar the whole month in the church.
Mwezi mzima. Mwezi mzima. Wakaja watu wa serikali.
The people of the government came.
Vipi, mbona mnafanya ibada?
But why are you worshiping here?
Tukasema ndio.
They said yes.
Mbona unawekea watu mikono?
Why are you touching people?
Nikasema ndio.
I said yes.
Masharti yenu ni nini?
What is your conditions?
Sikuweka madumu ya maji nje.
Is to put water.
Madumu umeyaona hujayaona?
Haven't you seen water?
Si nyinyi serikali? Si Simesema tuweke madumu ya nje.
You're the government, you said we should put sanitizer and water.
Simesema tuweke sanitizer nje, hiyo hapo. Kila mtu ana cha kwake. Wale wa rohoni tunawekea mikono.
The people of the spirit will put the people with doubts, sanitizer.
Wale wenye mashaka sanitizer hiyo hapo. Wale wa damu ya Yesu tunawekea mikono.
The people of the blood of Jesus, we lay hands upon them.
Mtendaji akaniangalia.
That person looked and said it's dangerous.
Akaniambia ni hatari. Nikamwambia basi kama ni hatari tuondoe na hayo madumu.
He said if it's dangerous, let us take away also the.
Wale ambao imani ni ndogo wakitoka kuwekewa mikono si watanao sanitizer. Simesema tuweke ina maana. Kama ina maana tuondoe.
If it is meaningless, let us take them away.
Akasema wewe sikuwezi, endelea na watu wako.
He said, you just continue with your people.
Sio kwamba COVID haikuwepo.
Not that COVID wanted wasn't there.
Ipo.
It was there.
Inatoka kwa nani?
It comes from Prince of the world.
Kwa mkuu wa ulimwengu. Ina kitu kwangu? Hapana.
It has nothing to me.
Kinachotoka kwa mkuu wa ulimwengu hakina kitu kwa aliye wa nuru.
What comes from the prince of the world has nothing to do with the person of light.
Narudia tena, hakina.
Has nothing to do with the person of light.
Nilikufundisha mwanzo, masafa yako umeseti wapi?
I taught you earlier. How have you set your frequency?
Kumbuka haya mafundisho yangu.
Listen to my teachings.
Kama wale wa giza wakisema COVID ni hatari, akili yako kaiseti kwenye hatari.
If the people of darkness, when they say COVID is dangerous, and you set your mind to dangerous, why COVID comes, it will show you that dangerous because you have set your frequency there.
Wakati COVID inakuja itakuonyesha hiyo hatari, maana masafa yako umeseti kwenye hatari. Matokeo yako yanatokana ulivyoseti masafa yako.
The outcome comes as how you have set your frequency.
Kama ulisikia na ukaamini, saa COVID inakuja itakuta umejiandaa kukutana na hatari.
If you have and believed, when COVID came, it will find you are prepared to meet danger.
Lakini walio wa nuru,
But the people of light,
COVID itakuja, haiwezi kuwa na madhara kwako kwa sababu masafa yako sio ya kwake.
COVID will come. It cannot be dangerous to them because they differ in frequencies.
Ni masafa gani ya COVID?
Which frequencies are of COVID?
Hofu. Walikujengea hofu.
It is fear. They created fear upon you.
Ananipigia simu, ananiambia baba, nimeleta mtoto hospitali, amebana kifua, lakini wamenifungia hapa, wananiambia wananipeleka karantini.
Called me and said, Father, I've brought a child to the hospital. Cannot breathe well. But they told me they are taking me to quarantine.
Nikamwambia karantini ya nini? Mimi sitaki kwenda huko.
I don't want to go there.
Nikamwambia nipe huyo daktari.
They said, give me the doctor.
Ilikuwa tu ni kama amri, daktari akakubali kupokea simu.
It was a command. The doctor received the call.
Ndio baba mchungaji.
They said, how are you, pastor?
Nikamwambia huyo haitwi Grace Malisa, anaitwa Grace Efata.
Now one is called Grace Efata.
Huyo mtoto mlishawahi kumtibu hapo bado?
Have you ever treated that child?
Tunamhudumia kila siku. Hajawahi kuja na kifua, amewahi kuja nacho.
Has never come with breathing complications.
Siku mtoto alikuja amebanwa kifua, mbona mkumpeleka karantini?
Why didn't you take the child to quarantine?
Kwa nini leo anakuja amebanwa kifua mnapeleka karantini?
Today is coming, you take the child to quarantine.
Ina maana madaktari nao walikuwa wameshaingiziwa giza la wazungu.
It means also the doctors were in darkness.
Nikamwambia naomba umwachie mwanangu, namtaka hapa.
He said, release my child, I want him here.
Akamwambia watoto wa wachungaji achana nao.
He said, these children of pastors, leave them.
Wakamwachia. Akatoka akanunua salbutamol, ni mzima mpaka kesho.
Got out, and the child was very safe and healthy.
Yesu anachosema nakwambia ili tunza hiyo.
What Jesus says,
Nakwambia ili tunza hiyo kitu.
I'm telling you so that keep that word.
Na niwaambie kanisa, kama kuna kazi ngumu ni kuona kinachokuja katika neno kabla hakijafika.
Let me tell you, church, if there is a difficult word, is to see what is coming through the word before it has reached.
Ni kazi ngumu sana, na mimi najua hiyo. Na hata katika maongozi ya kanisa, eneo lenye shida ni hilo.
Even in the leadership of the church, the difficult area is this.
Kama kuna mmoja anaona kinachokuja afu wengine hawaoni,
If there is someone seeing what comes and is telling them a word, that let us go this direction.
alafu anawaambia neno kwamba twende hivi, watauliza tunaenda hivi kuna nini?
They say, why should we follow this way?
Mbona tunaendaga hivi siku zote?
We always go this side.
Ni ngumu sana.
It is really difficult.
Wale watu watakuja kujua kwamba heri wangemsikiza mtu wa Mungu wakati wameshaumia.
Those people come to know. It's better if they could have gone to that direction.
Mnaniambia unamaanisha nini?
Yet they are in problem.
Mtume mwingine aliona COVID miaka miwili kabla, na akaliambia kanisa lake miaka miwili kabla, na akawaambia wanangu, tunaondoka na maombi mawili tu mwaka huu, matatu.
Apostle saw COVID 2 years before and told the church 2 years before. And we have 3 prayers.
Mmoja wapo ilikuwa ni kufukuza hofu.
One among it is to chase away fear.
Mlisikia mkusikia? Alikuwa anaona ambako watu hawaoni.
He saw where people couldn't see.
Hata watu wa Efata waliona ni maombi ya upuuzi.
Even people of Efata could despise.
Hata watu wa Efata waliona ni maombi ambayo hayana maana.
Some people could see it is meaningless.
Lakini wale waliojua kinachokuja kwenye neno hawakuwa na hofu na COVID.
But those who see what is coming through the word, they had no fear to COVID.
Jipigie makofi kama unaelewa ninachoongea.
Clap for yourself if you understand what I'm saying.
Kwa nini nakufunulia?
Why am I revealing?
Nataka ujifunze kuseti masafa yako kwenye neno unalosikia.
I want you to set your frequencies to the word that you'll hear.
Unaposikia neno la hofu, hofu ikikushika, saa hiyo tayari umesha seti roho yako kwenye hofu.
When you hear the word of fear, when fear captures, at the very moment you are,
Na yale matokeo yote na matunda yote ya hofu yanakupata.
and the outcome of fear will get you.
Unaposikia neno ujasiri, ukaamini lile neno, saa ile ile unaseti masafa yako kwenye ujasiri, unaseti masafa yako kwenye ushujaa, na matokeo ya watu jasiri na mashujaa yanaanza kutokea kwako.
When you hear the word of courage and you believe in that word, the very time you set your frequency to the courage, you set your frequency to boldness, and the outcome of bold people is known.
Mfano, mtu jasiri hakatishwi tamaa.
For example, a bold person cannot be discouraged,
Mtu jasiri harudishwi nyuma na wampingao.
and they cannot be backslide.
Ile ni roho na yale ni masafa.
That is spirit, and that those are frequencies.
Mwangalie mtu mmoja, mwambie nini kimekurudisha nyuma?
Look at one person. Ask them, what has made you go back?
Nini kimekurudisha nyuma?
What has made you to backslide?
Unapokaa vikao na watu wanakuambia angalia saizi kuna mvua, kuna manyunyu, eti mchungaji naye anasema saa 2 tu tumewahi kanisani.
When you sit in meeting and people tell you, look now, there is rain, there is rain. And the pastor tells us to come early to church.
Tayari umeisha seti masafa yako kuikosa ibada yako mwenyewe.
Ready, you have set your frequency to miss the worship.
Utakuja hapo, unakuja hapa sasa ameshaanza na ibada yenyewe ameanza, ndio wewe ndio umechelewa.
And they have begun the worship.
Unamlaumu aliyewahi baada ya kujiseti kutoka kwenye uchelewaji na kuanza kilichoanza.
You blame the one who has come early instead of setting your frequency to come early.
Mwambie mwenzio umeseti wapi masafa yako? Umeseti wapi?
Where have you set your frequency?
Unatafuta watu wa kukupa moyo. Hajui sisi tunakaa mbali.
You seek for people to comfort you.
Anawaisha waisha ibada.
He doesn't know if we are living far.
Angalia mwenzio.
Look at your neighbor.
Masafa yako una seti kwenye neno lipi?
Which word do you set your frequency to?
Lipi? Hello? Kwa hiyo unaposoma Yohana 14, Yesu anatuseti kwenye masafa ya nuru.
When you read John 14, Jesus is setting us to the frequency of light.
Yesu anatuseti kwenye masafa ya ushindi.
He is setting us to the frequency of victory.
Ndio maana anasema anakuja lakini hana kitu.
As I said, he is coming, but he has nothing to you.
Maana yake anakuseti kwenye ushindi wake Yesu,
It means he is setting you to your victory.
ili mkuu wa ulimwengu atakapokuja akute huko kwenye masafa ya Bwana wa mabwana, akute kwenye masafa ya mfalme wa wafalme, akute kwenye masafa ya simba wa kabila la Yuda, akute kwenye masafa ya mfalme wana wa Daudi, Daudi ambaye hajawahi kushindwa vita.
That when the Prince of the world comes, will meet you, you belong to the frequency of Lord of Lords, King of Kings, Lion of Judah.
Kwa hiyo acha mkuu wa ulimwengu aje na COVID anakuta huko kwenye ushindi.
Whether they come with COVID, they find you with victory.
Wacha aje na vitisho, wewe uko kwenye ushindi.
They come with the threaten, you belong to victory.
Neno.
The word.
Watu hawatafuti neno, wanatafuta miujiza.
People are not seeking for the word, they are seeking for miracles.
Lakini wenye ufahamu wanatafuta neno. Mwenye neno miujiza iko ndani.
The people with understanding, they seek for the word because the victory belongs to the people with understanding.
Ila nikwambie, niongee,
May I tell you? May I speak?
hakuna mtu ambaye anapendwa na wanaompenda wanampenda kweli kweli kama mtu mwenye neno.
No one is loved. And those who are loving him, they really love him.
Lakini pia hakuna mtu anaundiwa mizengwe na anakasirikiwa na anakasirikiwa kweli kweli na wanaomkasirikia na mwenye neno.
Apart from the person with the word. And no one who is being betrayed or,
Narudia,
I repeat, person with the word, those who loves him, they really love him.
mtu mwenye neno wanaompenda wanampenda kweli kweli. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wanakuwa wamejiseti kwenye masafa yake.
Because they have set them in the frequency of that person.
Kwa hiyo faida yake wanaifahamu.
So they know the profit of it.
Kama ni wale wa rohoni, ni kuhani kama mimi, anajiseti kwenye neno la kitume, anajiseti kwenye neno la kinabii.
If are the people of the Spirit, they are priests like me. They set themselves in apostolic word. They set themselves in prophetic word.
Kila wakati anakuwa anaona ile roho ya mtume inamtokea, kila wakati anaona ile roho ya nabii inamtokea, anatangaza neno katikati ya watu, lile neno linatokea kama nabii anavyotangaza inatokea,
Every time they see that the Spirit is coming, every time they see that the Spirit is coming to them, they declare the word, and the word comes to pass.
kwa sababu ya ile setting.
Because of that setting,
Alafu wale ambao hawapendi neno wanaanza na yeye anajifanya nabii kwa sababu ameshaona anachofanya kinafanana na nabii.
the people don't love the word. They begin. He is pretending to be a prophet because they have seen what is happening.
Hawaelewi inatokana na settings yake alionayo, na hawampendi kweli kweli.
They don't know if it comes from the setting, and they don't try.
Lakini nataka nikuhakikishie, kama kuna mtu ni mshindi, ni mtu aliyejikita na kuseti kwenye neno,
But I want to show you, if there is a one who is a victor, is the person who has set himself in the world.
sio mwana maombi,
Not an intercessor.
sio mwana maombi.
Not an intercessor.
Ukitaka kugundua nenda kamwangalie Yesu Mwokozi wetu.
If you want to recognize, look upon Jesus.
Yesu hakushinda kwa maombi.
Jesus didn't win.
Wakati shetani anamjia Yesu alimjibu nini? Neno imeandikwa.
Jesus didn't overcome because of the word.
Alipofanya maombi kikombe kiniepuke kilimwepuka. Mwambie mwenzio maombi alidunda, neno lilimjibu. Wacha kasente frequency zako kwenye neno unalosikia.
Let you set your frequency in the word that you hear.
Kamwangalie Mwokozi mwenyewe.
Look at the Savior.
Kilichompa nguvu sio maombi.
What empowered him, not prayers.
Alianguka kifudifudi, akatoka na jasho la damu, kikombe kiepuke, hakikwenda, neno likabaki.
He just went down. He even had blood sweat. But the word remained.
Nimeshtuka, kumbe maombi haya mzee yana frequency zake. Akarudi kwenye frequency akamwambia Bwana, nimeomba lakini sio nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Prayers also have frequency. I have prayed. But not my will, but your will be done.
Aliposema utakavyo wewe, mbingu zikaitika.
And the heaven responded, let you work on the word.
Watu katembee kwenye neno, watu katembee kwenye neno, watu katembee kwenye neno.
Let you walk on the word. Let you work on the word.
Hautaki kusikiliza neno, hautaki kujifunza neno, hautaki kushika neno, unasubiri maombi.
They don't want to hear the word. Don't you want to learn from the word? Don't you want to hold the word? You're waiting for prayers.
Hana kitu.
Has nothing.
Yesu niliposikia anasema hana kitu.
Jesus said, has nothing.
Ndio maana huwa nikiomba mbele yenu huwa nasema waziwazi, tunamtumikia Mungu asiye badilika, na huwa anatangaza yupi huyu asiye shindwa.
That's why when I pray, I speak open. We are serving God who is unchangeable. And I normally declare, who? The one who is undefeatable.
Ninajuaje?
How do I know?
Alimshindia Ibrahimu, akamshindia Isaka, akamshindia Yakobo.
He overcame for Abraham, Isaac, and Jacob.
Kwa nini? Kwa sababu Isaka na Yakobo walitembea na neno la Ibrahimu.
Why? Because Isaac and Jacob walked with the word of Abraham.
Alimshindia Musa, akamshindia Haruni, akamshindia Joshua.
He overcame for Moses and Aaron and Joshua.
Kwa nini?
Why?
Joshua na Haruni walitembea na neno la Musa.
Joshua and Aaron walked with the word of Moses.
Alimshindia Daudi, akamshindia Suleimani, akamshindia Yehoshafati.
He won for David and Solomon and Jehoshaphat.
Kwa nini?
Why?
Suleimani na Yehoshafati walitembea na neno la Daudi.
Solomon and Jehoshaphat, they walked with the word of David.
Hivyo huwa nina jeuri kutangaza, alimbariki Mwingira, alinibariki na mimi, anakubariki na wewe.
That's why I'm proud that he blessed Mwingira. He has blessed me.
Huyo ndiye Mungu asiyebadilika.
He will bless you. That is the unchangeable God.
Watu wanaona aibu kuongea, ni huyo.
People are feeling shame to speak about it.
Ukikaa kwenye neno la Ibrahimu unaziona baraka za Ibrahimu.
When you hold on the word of Abraham, you see his blessing.
Ukikaa kwenye agano la Daudi unakaa unashika kiti cha Daudi na kuwa mfalme kama Suleimani.
Same applies to David.
Ukitembea na neno la agano la Musa unatembea na fimbo.
When you walk with the word of the covenant,
Hata Haruni fimbo yake inaitwa fimbo ya nani? Fimbo ya Haruni. Haitwi fimbo ya Musa. Lakini aliichukua kwa nani? Kwa Musa. Angalia Biblia yako, inaitwa fimbo ya Haruni.
it's called the rod of Aaron.
Aliipata wapi?
Where did he get it?
Ni ile ile aliyokuwa nayo Musa. Why?
He got it from Moses.
Haruni hakupata shida,
Aaron didn't get problems.
wala Joshua hakupata shida.
Even Joshua.
Alichofanya, aliset frequency zake kwenye neno alilopewa Musa.
What they did, they set their frequency to Moses.
Nenda kasome kwenye kitabu cha Mwanzo Kutoka sura ya 3.
Go and read in Exodus 3.
Mungu anamwambia Musa, nenda kawaokoe wale watu. Musa anamwambia, mzee, mimi siendi na kigugumizi.
I'm a stammering.
Anamwambia, sikiliza Musa,
I said, listen, Moses.
nimesema nenda, wewe ndio utawatoa.
I've said you go. You are the one who will take them out.
Musa mwenyewe anasema, mzee, kule nakoenda yuko Haruni anayejua kuongea vizuri, nenda kasome.
Moses said, where I'm going, there is Aaron who can speak well.
Neno linasema hasira ya Mungu ikawaka.
The word says, and God became angry.
Mimi najua Haruni anajua kuongea vizuri, mimi najua, lakini mimi nakupa wewe neno.
He said, I know Aaron speaks well, but I'm giving you a word.
Mwenye neno ana uwezo kuliko anayeongea vizuri.
You have ability than the one who speaks well.
Si ukasome?
Go and read it then.
Si ukasome?
Go and read it then.
Musa anaogopa kwenda, haelewi kwamba yeye ameshapewa neno.
Moses is fearing to go. Doesn't understand if he has been given a word.
Lakini Musa anamkumbusha Mungu, mimi nilikuwa kule kule wakanifukuza, niliwaamua wakanikataa, sasa itakuwaje?
But Moses is reminding God, I was there. They chased me. I reconciled them.
Mungu akamwambia kesi ni nyepesi.
God said, the case is very simple.
Kule Haruni yupo anawasaidia kuomba, nenda ukasome.
Aaron is there. He's helping them to pray. Go and read.
Haruni alikuwa anawasaidia kuomba.
Aaron was helping them to pray.
Walipoomba wakamlilia Mungu, Mungu akasikia.
When they prayed, they cried unto God. God heard.
Yale maombi hayakuwatoa, yale maombi yaliwasaidia Mungu kusikia.
The prayers didn't get them out. The prayers helped them God to hear.
Na Mungu aliposikia akamtuma Musa mwenye neno, akamtuma Musa.
When God heard, he sent Moses with the word. Sent Moses.
Na Musa alivyoenda akawaambia, nikienda niwaambieje?
And when Moses went, told them, what should I tell them?
Ina maana anatafuta neno.
It means he's looking for a word.
Hicho atakachowaambia ndio kitakachowatoa.
But what he tells them is what will take them out.
Hakusema nikawaombeeje, alisema nikawaambieje.
He didn't say, let me go and pray for them. He said, how should I tell them?
Ina maana Musa alikuwa anatafuta neno, lakini Mungu akamwambia nenda tukawaambie, niko ambaye niko, Mungu wa baba yenu amenituma kwenu na nimekuja kuwatoa.
It means Moses was looking for the word. And God told him, go and tell them, I am that I am. God of your father has sent me to you, that I have come to take you out.
Ndivyo nilipokuja hapa.
When I came here,
Mungu akamwambia Musa, utakapoenda Haruni yuko, atakupokea, atakuwa kinywa chako.
God told Moses, when you go, Aaron is there, will receive you, will be your mouth.
Kazi ya Haruni mwenye maombi, anampokea Musa mwenye neno, ili sasa saa ya kilio iishe, saa ya maumivu iishe, lazima muombaji ampokee mwenye neno.
The work of Aaron is to receive Moses with the word. Now that the time of cry can end, the time of pain can end, an intercessor must receive a person with the word.
Musa alipoenda hakukataliwa na Haruni muombaji.
When Moses went, was not denied by Aaron the intercessor.
Hakusema mimi niko hapa kila siku naomba, Musa unakuja kufanya nini?
He didn't say, I'm here praying every day. Moses, what are you coming to do?
Alielewa yeye ana maombi, lakini anakuja kwenye neno.
Said he understood that he has prayers, but the person with the word is coming.
Kwa hiyo Haruni kazi yake ilikuwa ni moja, ni kumpokea Musa, kupokea fimbo ya Musa, kupokea neno la Musa.
The work of Aaron was one, is to receive Moses, to receive the rod of Moses, to receive the word of Moses.
Ndiyo maana Musa alipoenda milimani kachukua neno akampa Haruni, akamwambia kaongee na wana wa Israeli.
That's why when Moses went to the hill, took the word and take it back to Aaron and said, go to talk to the children of Israelites.
Na Haruni alipoongea nao, kwa sababu Haruni amempokea Musa, neno la Musa likawa neno la Haruni.
And when Aaron spoke to them, because Aaron has received Moses, the word of Moses became the word of Aaron.
Aliseti frequency zake kwenye masafa ya Haruni.
He set his frequency to the frequency of Aaron.
Maana Musa aliseti masafa ya Mungu. Ndivyo ilivyo kwa Efata.
That's how it is to Ephata.
Kama yuko Josephat ameseti kwenye masafa ya aliyemtuma.
If there is a Joseph, has set to the frequency of the one who has sent him.
Kama yuko kuhani aliyetumwa Karmeli, anakuletea neno alilopewa na Baba.
If there is a one who has been sent to Carmel, he is bringing the word that has been sent.
Wewe shika hilo neno, wewe kamata hilo neno, ni saa yako ya kutoka.
You hold on that word. You hold on that word. It is your time to come out.
Maombi unayo, seti masafa, seti masafa yako,
You have prayers. Set your frequencies.
seti masafa.
Set your frequencies.
Haruni angekuwa hana ufunuo, angeanza kujiuliza, huyu Mungu ana upendeleo.
If Aaron couldn't have revelation, could ask himself, this God is favoring Moses.
Kwanza Musa aliishi kwa Farao, Musa aliishi kwa Wamisri, na mimi Haruni ndio nakaa na wana wa Israeli, mimi ndio ninaomba nao kila siku.
Moses is lived to Pharaoh, lived to Egyptians. And I'm the one living with Israelites. I'm the one praying with them every day.
Inakuwaje Mungu anamleta mtu huyu wakati alikuwa anaishi kwa Farao na mimi niko hekaluni kila siku?
Why God is bringing the same person who came from Pharaoh? And I'm here to the temple every time.
Swali lako linakuchelewesha kuseti masafa kwenye frequency za kutoka kwako mwenyewe.
Your question is delaying you to set your frequencies.
Hello? Nisaidie kumwambia mwenzio, seti masafa yako, seti masafa yako.
Tell your neighbor, set your frequencies.
Mkuu wa ulimwengu yupo.
The prince of the world is there.
Masafa yako ndiyo yatampa jibu, akuweze au asikuweze.
Your frequencies will give him the answer, whether to defeat you or not.
Inuka nisaidie kuwatafuta watu wawili watatu, alafu muulize masafa yako umeseti wapi.
Go to three people, ask them, where have you set your frequencies?
Mwambie Haruni aliandaliwa kuseti masafa yake kwa Musa. We masafa yako umeseti wapi?
Aaron was prepared to set his frequency to Moses.
We muulize tu.
What about you?